Nawaamini vijana wangu, majembe yangu ya kazi.
Amini katika hilo hatutakuangusha.
Isifike jioni apotezwe wewe kijana.
Haina shida.
Umeelewana?
Sawa.
Naomba wafanyiwe kazi mara moja kabla mambo hayajaharibika. Tunaelewana? Ni hilo tu. Naweza mkaenda.
Tunalifanyia kazi.
Mwenyekiti wa ovyo,
Na muwe makini sana, mnasikia?
mwenyekiti wa ovyo, wa ovyo, wa ovyo, mwenyekiti wa ovyo, wa ovyo, wa ovyo, mwenyekiti wewe wa ovyo, wa ovyo, mwenyekiti wa ovyo, wa ovyo, wa ovyo, mwenyekiti wa ovyo, wa ovyo, mwenyekiti wa ovyo, wa ovyo. Umetengeneza panyarodi, vijana wadogo wakabaki, umewaharibu, wanachafua mtaa, mauaji, upolaji.
Sanga yelelele. Ikambali nanga. Sanga yelelele. He? Mjomba, umeamwaga maji yangu mjomba, mimi nilikuwa naenda kuoga. Maji mwenyewe mjomba yamebaki mwenyewe tu ndani. Pumbavu mjomba, shenzi kabisa. Unanimwagia maji yangu mjomba. Shenzi mjomba.
Salma. Salma. Wewe. Jamani, jasho ndo linakutoka hivi. Salma. Salma. Mungu wangu. Balei. Balei. Njoo mara moja.
Vipi, kuna nini?
We njoo. Nani Salma? Jamani.
Vipi, kwani kuna shida?
Ngoja tumpeleke tu hospitali.
Salma.
Yaani hapa tumbebe tu tumpeleke hospitalini Balei. Yaani tusipoteze muda, wewe mwenyewe unamuona hivyo alivyo.
Kweli hapo mke wangu kazidiwa. Basi cha kufanya, kachukua simu mpigie bodaboda sasa hivi. Atukute hapo hivi.
Aya, wewe mnyanyue hapo twende hospitali.
Wai sasa, wai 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 kabisa.
Mwenyekiti wewe, tulikupa kura utusaidie, sasa mbona ndo nafanya tudidimie? Kila day unazidi kutupanga, we uoni anavyozidi majanga. Kila day natupanga, we uoni anavyozidi majanga. Ae, mwenyekiti, tunaomba ukaze kamba.
Shwari. Naona ni vifaa vya ndege unapashapasha au sio?
Wewe si mchumba wangu.
Mchumba lakini ni chuma.
Ah, hamna mwanangu, umedelay siku hizi. Umedelay.
Vitu kama hivi mimi kwa ni vichache sana. Yeah.
Sikiliza, acha mbwembwe bana. Sikia, acha mbwembwe. Hizo kilo mbili napiga wanawake bana, mzigo huu hapa vipi? Yeah?
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ah, vipi mbona mapema? Eh?
Hata hivyo sikuja kwa ajili ya kupiga mazoezi.
Umenisikia mtoto wa bibi? Nilielewa ya toboi.
Sikia bwana.
Eh.
Mimi nipita kwa hapa hai tu.
Vipi lakini?
Shwari.
Fresh. Unaonaje? Eh.
Kidogo nilikuwa natafuta hapa Zabuloni.
Ah, nadhani iko hivi, yuko huko ndani pale.
Ah, humu.
Yeah.
Sawa.
Eh.
Nakuja.
Sio noma mwanangu.
Mwenyekiti wewe, tulikupa kura utusaidie, sasa mbona ndo nafanya tudidimie? Kila day unazidi kutupanga, we uone anavyozidi majanga. Kila day natupanga, we uone anavyozidi majanga. Ae, mwenyekiti, tunaomba ukaze kamba.
Wow, nakuona unapasha pasha.
Ya, basi unaelewa mazoezi muhimu. Eh.
Safi. Kwani hao jamaa uliwalika?
Jamaa wapi hao?
Si lady hapo yupo nje hapo.
Yeah. Yeah. Sijaona kabisa.
Sawa. Nisikilize nikwambie kitu.
Yeah.
Issue tunayoifanya sisi ni secret sana.
Yeah, naelewa.
So, haturuhusiwi kujamba vitani. Aidha harufu au mlio, tusije tukashtua maadui. Nisikilize. Najua upo wewe Zabuloni hapa. Kwa hii issue nitakao kuambia utaenda kumfikishia na mwenzio hospitali. Sawa? Unamkumbuka ile sister tuliyompiga kule na yupo sasa hivi hospitali?
Ya, namkumbuka, nampata vizuri.
Sawa. Sasa yule anahitajika atekwe alafu akatupwe nyumbani kwake na redi. Tunaelewana?
Sawa, nimeelewa lakini wale unafanya
Kazi yako ni kupokea oda na sio kwanza kuuliza maswali. Alafu na mistake zozote zitakazotokea tusijuane. Zingatia hilo. Sawa?
Sawa.
Sio unakaa unajazia jazia minyama hapo, utakuwa nyama uzembe.
Huku kwetu kila kukicha ni majanga, ukija kwetu lazima ukute kisanga. Ukiacha vitu nje ujue umejipanga. Kuna wezi hawaogopi mchawi mganga. Utekaji mchana kutwa watu wanatekwa, wejifanye mlokole.
Jamani, mimi niende nikamwandalie chakula mgonjwa. Wewe mnaonaje?
Nzuri pia sasa ndio umeshaona kwa mgonjwa.
Wewe ndio usichelewe sasa. Sasa kwa boda boda.
Mwanangu, hii movie nzuri au nyinyi mnaionaje? Kumbe saa 12. Kwa shida ngapi hapo?
Simu yangu nasiisha. Ngoja niangalie. Shehe, ngoja wewe.
Eh?
Mgonjwa hayupo.
Sasa atakuwa ameenda wapi?
Sijajua vizuri kweli. Ni kweli mgonjwa kule hayupo. Kaka, haina haja ya kuangalia.
Shedi, haiwezekani.
Mauaji, upolaji, ufisadi, yote ni wewe mwenyekiti.
Jamani, nimechelewa. Hivi vipi tena?
Wala haina hata haja ya kupeleka hicho chakula.
Ila Kwa nini?
Mgonjwa tunampoteza.
Mmempoteza ina maana amekufa?
Hatujui kama amekufa au la.
Yaani ina maana mdogo wangu ameibiwa. Mimi jamani, na mimi namtaka mdogo wangu.
Wewe shemeji.
Eh!
Wewe shemeji.
Subiri. Subiri. Simama.
Wewe.
Mdogo wangu jamani.
Sawa. Yaani hata kama ukisema una nini,
Simama sasa, simama, simama.
Saima wangu.
Watu wanatekwa, wejifanye mlokole, wauni watakufyeka. Ae, mwenyekiti, tunaomba ukaze kamba.
Ehe, Zablon. Demu wako yule pale.
Oh. Kwa vile demu wako yule pale, wewe nenda kamalizane naye, afu tutakutana chimbo, au sio mwana?
Kwema dada.
Umetengeneza panyarodi, vijana wadogo wakabaji, umewaharibu, wanachafua mtaa. Mauaji, upolaji, ufisadi, yote ni wewe mwenyekiti. Mauaji, upolaji, ufisadi, yote ni wewe mwenyekiti.
Aya, ngoja mimi sasa nifike nyumbani. Sasa nyumbani ni pale. Alikaka kikuona.
Sawa. Ila niko naomba dakika mbili tu niweze kuongea nawe.
Eh, nakusikiliza.
Nadhani unaelewa jinsi gani nakupenda. Na sio mara ya kwanza, mara ya pili kueleza hichi kitu. Kwa hiyo nimeshindwa kuvumilia kabisa, naona siku inazidi kwenda kwa kunipa jibu lolote.
Labda najua. Lakini sinaona matukio yanapoendelea hapa mtaani. Kwa unakuta akili nipo kwenye hayo mambo.
Unajua, mwambie yote yatapita. Sasa mimi basi nakupenda.
Aya, sawa. Nitakuta kwa baadaye mimi nyumbani.
Sawa.
Aya. Aya, mimi.
Oh na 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 na, whoa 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 oh oh, yeah yeah.